Niliyeweka mapendekezo, siwezi kufuta uamuzi wa bunge. Bunge lilishapitisha, hiyo ni sheria, hiyo ni sheria. Kwa hiyo yule anayedhania anaweza kuhamia Burundi kuliko nafuu, na aende ahamie huko Burundi, lakini hii ni sheria na inaenda kutekelezwa, na uchumi wa Tanzania wala hauathiriki kwa jambo hilo. Hiki naongea daktari wa uchumi, upaswi kutilia mashaka, hauathiriki, na tunakokwenda tutakuwa stable zaidi, kwa sababu tunaenda kufungua bidhaa zitoke kwenye ziada ziende kwenye upungufu. Wala sina mashaka na jambo.
Mheshimiwa, naomba nirejee. Kuna kauli ulinukuliwa ukitumia kwamba Solidarity Fund. Hili nalo limezua mjadala, wengi wao wakizungumzia kuhusiana na makato ya kodi ya miamala kwa ajili ya mshikamano. Inaonekana kama ni jambo jipya. Wengine wakaenda mbali wakafikia wakasema sasa serikali imerudi na kodi ya kichwa kwa njia nyingine. Lakini pia wakisema kama ni Solidarity Fund wameshirikishwa kina nani hasa? Ndio maswali ambayo watu wanauliza, mheshimiwa.
Tunaita Solidarity Fund kwa sababu tunasema we have to get together. Yaani haya mambo ninayosema haya ambayo nimeyataja haya mahususi haya sio luxury. Yaani lazima Watanzania wote tuje pamoja kwenye haya. Sasa tusingeweza kupitisha bakuli au kupiga harambee tupite hivi. Sisi kama wizara tumepewa nafasi ya kuplan, tumepewa nafasi ya kuplan, tumepewa nafasi ya kutafasiri dira. Tunawaambia kama Watanzania hatupaswi kufurahia maisha ya mtu hata mmoja kupotea kwa uzembe. Tukasema lazima tutengeneze utaratibu wa kutozana fedha, mwenye shilingi 5 atoe, mwenye 10 atoe, mwenye 20 atoe, na tukasema tusitoze kubwa zaidi kwa yule ambaye ana majukumu mengi, tuishie 10,000. Kwa nini tunasema ni solidarity? Tunasema lazima kama wazazi wetu walivyopambana kwa solidarity kuzijenga zile shule, hawakuwa wanalipwa wakati wanabeba hiyo miti. Kama walivyopambana wakati ule wazazi wetu wakatufanya tupate heshima ya uhuru, hawakuwa wanalipwa kufanya hivyo. Sasa enzi yao wao walikuwa wanaweza wakatoa nguvu zao. Sasa hivi ni kisasa. Maeneo mengine tu miaka kadhaa iliyopita, barabara wana kijiji kizima walikuwa wanaitwa watoke na majembe. Lakini haiwezi kawa dunia ya sasa mtu hata shamba lake alishaacha kulima yeye mwenyewe, tukamwambia leo hii lazima utoke, tunakuletea mgambo ukalime barabara. La hasha, yeye mwenyewe alishaacha kulima hata shamba lake labda mwingine. Tukasema kwa ile yeyote anayetumia mafuta atakutana nayo huko huko, tuitengeneze barabara ipitike, tuokoe maisha tunayoyapoteza. So it is a solidarity in the sense kwamba tunataka tuwalete Watanzania wote. Lakini pia jambo la watoto wetu, hatuwezi tukaruhusu tu watu 504 ndio waanze kuhangaika na watoto wetu. Kila mmoja abebe ile responsibility ya kwamba ni mzazi. Hicho ndicho tulichokisema. It is a solidarity in a sense kwamba lazima Watanzania wote tuje pamoja. Lazima tuje pamoja. Ndio maana sasa kwenye simu tumesema aliye mdogo zaidi kwenye udogo wake atoe hata shilingi 5. Ajivunie kutoa shilingi 5 kujenga nchi yake. Shilingi 5, ajivunie kutoa shilingi 5. Ajivunie kutoa shilingi 5 kwenye udogo wake. Na aliye mkubwa na atoe 10,000. Aliye mkubwa na atoe 10,000. Hata kwenye mtu anayeweza kuongeza kwenye simu yake shilingi 20,000 kwa mwezi, kwa mwezi mzima. Kama anaweza kuongeza 20,000 kwenye simu yake kwa mwezi mzima, kwa nini asione fahari kutoa shilingi 180? Alafu mtoto ambaye mwaka jana, mtoto wa kimaskini ambaye mwaka jana amekosa kwenda chuo kikuu, tumpeleke chuo. Shilingi 100 kwa mwezi, 100 kwa mwezi, kama unaweza kuweka 20,000, tukuombe kama unaweza kuweka 50,000 kwa mwezi, tena hata sio 20,000. Kama unaweza kutumia 50,000 kwa mazungumzo ya simu, 50,000 kwa mwezi, kwa nini usione ni faida kutoa shilingi 180 halafu tujenge hospitali kwenye kijiji ambacho hakina zahanati? Yaani kwa nini unaona furaha tu utumie 50,000 ila shilingi 180 kwa mwezi mzima? Hivi 180 kwa mwezi mzima kwa siku ni shilingi ngapi? 180 kwa mwezi mzima 180, shilingi 180 kwa mwezi mzima ikupe povu kuliko unayotumia 50,000. Kwenye 50,000 yako tupatie 180, tujenge hospitali kwenye kijiji ambacho hakina hospitali, tuokoe maisha. Hivi shilingi 180 na maisha ya watu wetu wanaopotea kwenye vijiji ambavyo bado havina hospitali, ipi kubwa pale? Hicho ndicho tunachofanya, kwamba wewe una capacity ya kuweza kutumia 50,000 kwa mazungumzo, wala hatukupi adhabu kwa kutumia simu. Sisi tunachosema, jivunie kujenga nchi yako. Na nikatoa na mfano kwamba ule moyo wa watu wetu wakati ule walikuwa wanashusha abiria kwenye basi la biashara. Yani basi lake analofanyia kwa biashara limeshapakia na abiria. Anasema nimeambiwa kule kuna mabasi yanatakiwa Kagera, shusheni wale abiria, pelekeni basi kule. Kama litachomwa moto huko huko nimeshalitoa. Mwingine mifugo yake ameshaitoa iende kwenye malisho. Anasema nimeambiwa vijana wetu kule hawana mboga, kateni fungu kwenye lile fungu, punguzeni watano waende, vijana wetu wanaelekea kule. Lakini si hilo tu, ukiwachukulia kaka zetu wakubwa kidogo tu zaidi ya rika letu hili, zile shule zote walizosoma zile, fuatilieni muone zilijengwaje na wazazi wetu. Akina mama hawakuwa wanaweka nywele inaitwa nini? Hawakuwa wanaweka nywele dawa, walikuwa wanabeba miti kichwani. Wazee akina baba walikuwa wanabeba begani, hata matoroli hayakuwepo. Ndivyo shule zilizojengwa zile. Ndio senior brothers na senior sisters wetu wamesoma kwenye shule zilizojengwa kwa mtindo huo. Sasa hivi hatuwezi tukarejeshana kusema beba kichwani. Tunachosema, kwenye uwezo wako toa shilingi 5, unaweza kutoa shilingi 10, toa shilingi 10. Unajua maeneo mengine wakiangalia tunabishana kwa shilingi 5, shilingi 10, yani mtu ameshafikia level ya kuweza kutumia 100,000 kwenye kuzungumza tu, ila hataki atoe shilingi 100. Tukasema pia kama unaweza ukatuma milioni 15, milioni 15 unaweza ukatuma kwa mtandao, milioni 5 unaweza ukatuma kwa mtandao, toa 10,000. Kwako wewe unayetuma 2,000, wewe unayetuma 2,000, wewe toa shilingi 10. Wewe unayetoa ni mtiririko huo. Sasa watu ili watengeneze sura mbaya wanasema tu utatozwa 31,000. Sisi kubwa zaidi tulioongeza ni 10,000 kwa yule anayetuma milioni 5 na kuendelea. Milioni 3, 5, 10, 15 ni 10,000 ndio tumeiongeza. Ehe, huyu anasema huyu ni 31,000. 31 imetoka wapi? Sasa kama walikuwa wanatoza 20,000, kwa jambo mahususi unaogopa nini kuweka shilingi 30? Lazima hii nchi mwendelezo wa ujenzi wake uwepo tu. Sasa tumesema tutapeleka bilioni 207 nyongeza. Yaani hii fedha hii tunayosema tufanye hivi na hivi, tuongezee huyu shilingi 5 huyu, tunasema bilioni 207 zinakwenda kupeleka maji kila kijiji. Hatuwezi tukawa katika rika hili ikitokea tatizo ndo tunaanza kuulizana kumbe hapa kuwepo na maji hapa. Hivi leo tunavyoongea hivi, tuna shule nyingi tu hapa nchini hazina maji. Yaani watoto wanaambiwa kila mmoja aje na galoni yake. Haya maisha tunafurahiaje na watu tunaona tuna uwezo tu. Yaani wewe unaweza ukatumia 100,000 kwa kuzungumza afu uoni aibu mtoto kuambiwa aende na maji kwenye galoni, eti akabajeti maji kwenye galoni. Yaani humo wako na watoto wa kike humo wakabajeti maji kwenye galoni. Wanawe kupambana na corona, wakienda vioni watumie maji kwenye galoni. Hii ni mambo gani ya watu wanaona shilingi 5 ni kubwa kuliko kuwasaidia watoto wetu wakaishi na wenyewe comfortable. Huu uzazi gani huwa kutokuona watoto kwamba mwenendo huo sio mzuri? Hizo responsibility za uzazi kwamba wewe ni mzazi, unawezaje unajua kuna watu tumeshatoka tuliko kuwa tumesahau kabisa hayo masuala. Sasa zamani mlipuko ilikuwa kipindupindu peke yake. Sasa hivi mpaka corona ni mlipuko. Na haya mawevu yanaendelea kuendelea tu. Tunaambiwa wimbi la pili, la tatu, hatujui huko tunakokwenda mawimbi yenyewe yako yanaendaje. Alafu tunakusanya watoto. Hivi tuje tupoteze watoto kwa ajili ya mawimbi haya hamna maji. Maji tu. Yaani maji tu, wala si dawa ya kemikali ya kutoka wapi. Maji tu ya kuchimba kisima tu. Na tunaweza kuchangishana shilingi 5 tukachimba. Hicho tu. Lakini lazima tutoze fedha na tuchimbe maji, watoto wapate maji shuleni pale pale. Na nimeongea na wenzetu wanaosimamia sekta hizo. Tuanze na taasisi ambazo zinakusanya watu wengi. Tuweke kisima cha maji kila shule.
Tuweke kisima cha maji kila zahanati, tuweke kisima cha maji kila kituo cha afya, alafu baada ya hapo tuweke maji kila kijiji, watu waonje maji ya kisasa. Huu utaratibu wengine hawajai kuona hilo. Sisi kule vijijini ilikuwa inatokea, ukichukulia hapa tulipokaa ndio bwawa, mnaenda mifugo inakunywa hapa, mbwa wako anakunywa hapa, wewe unalala hapa unakunywa, kiu ikishakatika unasimama hapa unavua nguo unaoga. Yule mwenzako anafika anakuona kabisa unaoga, anaanza naye anakunywa kwanza, mbwa wake na ng'ombe wake anakunywa, naye anaendelea kuoga. Haya hayawezi yakawa maisha tu ya kila hivyo hivyo ya nenda rudi. Lazima tutafute somewhere tuvunje vicious cycle. Lazima hii vicious cycle, huu mzunguko wa umaskini lazima tufike mahali tuukate. Tunaukataje? Lazima tufunge mkanda. Hatuna mjomba, lazima tufunge mkanda. Ni sisi wenyewe. Lakini si hiyo tu. Mimi nafikiria tu mimi mwenyewe pale wakati natakiwa kwenda chuo kikuu. Ningeambiwa hamna fedha ya chuo kikuu ningefanyaje? Singekuwa hapa leo. Yaani ile siku ile nimeshafaulu, matokeo yangu yametoka vizuri, natakiwa niende chuo kikuu, ningeambiwa hamna fedha ya kwenda chuo kikuu, leo nisingekuwa hapa. Ilipatikana. Sasa sisi kwa nini tumeanza kuona ni kawaida tu kwamba watoto 11,000 wanaweza wakakosa mkopo wa kwenda, tena sio fedha ya bure. Sisi tulikuwa tunapewa grant wakati ule. Yaani sisi tumeshaanza kuona tu ni vyema, mimi naweza nikabadilisha suti, mimi naweza nikabadilisha simu, hata hapa nina simu mbili, naweza nikabadilisha, nikaweka nabadilisha mabando kwamba ili niweke sijui lipi na lipi. Alafu tuna watoto kwenye nchi hiyo hiyo 11,000 hawajaenda, yani hawajapata hata 20% tu ya kwenda chuo kikuu. Mwaka jana 11,000, sasa hivi walikuwa wanakosa 10,000. Yaani tunaona kutoa shilingi 5 inaweza ikawa ghali sana kuliko kupoteza ndoto za watoto 21,000. Ano, lazima tuwaze upya kwenye hilo. Lazima tuwaze upya. Sisi ndo rika la wazazi wa sasa hivi. Sisi ndo rika la wazazi wa sasa hivi. Lazima tuangalie hatima za generation inayotufuata.